Solidarity. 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 Union power. Power. Solidarity. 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 My name is Kimore Moses, the Executive Secretary, KUPPET. Today we are here burying our friend, our colleague, William Gatobu. But first, I need to congratulate the NEB, the National Office of the KUPPET, for giving support to the family. And that's why we are standing here as the members of Isiolo, both the KUPPET and KNUT and the teachers, demanding the following. One, we want justice for Mr. Gatobu. We want to know how he will be compensated. Because when the police are shot and they are just injured, they are compensated a lot of money. So the Teacher Service Commission must tell us how Mr. Gatobu will be compensated. Number two, I am talking about, I'm just asking the security agencies that as they do their diligent investigations, we want to tell them that that zone teachers will not be there anytime soon. And the national office must understand and must do all what is necessary so that our teachers will be transferred who are teaching in Leparua Secondary, Leparua Primary, and Taraban. Other zones which are operation zones, we'll talk about them once we reach there. But the three schools, we need the teachers to be removed from there and get transferred to places where their safety is guaranteed. Number two, everyone in the country has seen why we advocate for the hardship areas. The ASAL must be treated with what we call the affirmative actions. For example, when it comes to promotion, how do you promote a teacher who is being killed by bandits, pegging 3 years on the promotion? That's why we are telling the national office, I have already written to them that this time round when the promotions come, in ASAL region, teachers must be promoted, not pegged on 3 years, stay on the same job group. Yes. So we need the teachers of Isiolo specifically, because I'm representing Isiolo. Let the teachers be promoted, even if you have stayed in the same job group for 1 year. That is what we call the affirmative.
Jina langu naitwa Timothy Kimathi Mbae na mimi ndiye KNUT Chairman Isiolo Branch. Siku ya leo tumekuja hapa kwa huzuni kubwa sana kumshindikiza mwenzetu ambaye aliuliwa kinyama. Na mimi nimekaa Isiolo kutoka 2008 na kile kitu nimeshuhudia ni kwamba in 2013 tulimpoteza mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Mugambi in Oldonyiro Zone kwa kuuliwa kinyama kama mwenzetu hapa Mr. Gatobu. Na kutoka 2013 mpaka siku ya leo tumechagua serikali kadhaa. Swali langu ni serikali imefanya nini kutoka wakati huo mpaka wakati huu kuona ya kwamba kuna usalama pahali ambapo walimu wetu wanafundisha? Inajulikana wazi ya kwamba kuna operation, na operation ambayo iko hapo inahusisha kurudisha ng'ombe ambazo zimeibiwa area hii ya Meru zikiwa zimepelekwa pande hiyo, na wale ambao wako kule ng'ombe zikirudishwa pande hii wanalipisha na watu wetu. Hiyo ndio sababu nachukua fursa hii kusema ya kwamba sisi kama union hatutakubali walimu wetu wauliwe kinyama kama vile mwenzetu ameuliwa, na ninaomba kusema ya kwamba walimu wote waondolewe huko na hakuna mwalimu atarudi huko. Na mimi kwa sababu najua officers wa serikali TSC wengine ambao watakuwa na ukali wa kusema walimu warudishwe huko kwa nguvu, kama ofisa kama huyo anaona ya kwamba watu wanapaswa kuuliwa, yeye atoe mtoto wake ampeleke huko. Lakini sisi hatutakubali walimu wetu waendelee kukufa kinyama. Pia tunajua ya kwamba wakati mtu amekufa kwa line of duty anapatiwa kupatiwa compensation. Tunajua police officers and other security officers Wakija kukufa katika line of duty, serikali huwa inawapatia compensation mzuri. Ndio sababu tunaomba saa hii, vile mwalimu wetu amekufa akiwa kwa line of duty, serikali ichukue nafasi ya kumpatia the due compensation kama vile inapatia other security officers.